Salim Zanzibar, Nuru Imani Yako. Tafadhali subscribe, share, like na comment. Jazakallahu khair, barakallahu fikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ndugu Waislamu, kama ilivyokuwa Uislamu wetu una upande wa ibada baina ya mja na Mola, basi pia una upande wa muamala baina ya mja na waja wenziwe, na huu umechukua sehemu kubwa ya dini yetu ya Uislamu. Hakuna kudhuriana katika jamii, hata mdai juu ya mdaiwa wake. Uislamu umezungumza katika hilo. Allahu azza wa jalla anasema, wa in kana dhu usra, na mdaiwa ikiwa ana uzito katika kipato chake hawezi kulipa, amekopa maskini kwa shida ya matibabu labda, au kula yake juu ya familia, au haja nyinginezo za umuhimu katika maisha. Alipokopa sasa mambo yakamharibikia, kulipa hawezi. Fanadhiratun ila maisara, mtu huyu asubiriwe mpaka atakapopata muda wa wepesi wa kulipa. Wa antasaddaqu khairun lakum, na nyinyi kutoa sadaka mukasamehe deni au sehemu ya deni, bali hata kutoa muda wa ziada, jambo hilo ni bora kwenu na lina malipo, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Kuna watu wanajitahidi sana katika ibada za siyam na qiyam za sunna na kujipendekeza mbele ya Allah, lakini wamesahau kwamba kumfanyia wepesi mdaiwa nayo ni ibada kubwa, kama ambavyo pia mdaiwa naye hatakiwi amtese mdai wake kwa vile ana uwezo wa kulipa. Asiangalie kukuza ziada tu biashara yake na mengineyo akawa nadhuru. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, matlul ghaniyi dhulm, kuchelewesha kulipa yule ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma, ni dhulma anaitenda hiyo. Kwa hiyo Uislamu umemkamata mdai na mdaiwa, na kila mmoja akapewa miongozo yake, kwa sababu dini yetu la darara wala dirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mpaka namna ya kuishi na majirani, na kwamba ni makosa mtu kumdhuru jirani yake. Ulama wanasema kupanda mti katika mamlaka yako ndani ya kiwanja chako, lakini mti ambao mizizi yake chini kwa chini itaenda kuleta madhara katika kuta za jirani, jambo hilo ni haramu shar'a. Bali hata kuchimba kisima, kisima ambacho kitavuta maji ya upande wa mwenzio na kitamletea madhara, wakasema na katika hilo pia pana makatazo ya kisheria. Bali kama mtu atakuwa anapika upikaji ambao harufu na mengineyo katika upande wa moshi na hali kadhalika mambo mbalimbali yatamletea madhara jirani, hayo yatakuwa ni haramu. Ina maana kwamba mtu ajaribu kufanya mahitaji yake bila kumletea madhara mtu mwenziwe. Na ndio maana kuna taratibu za watu kufanya kazi katika maisha yao ya kijamii. Haitakiwi vumbi wala takataka wala shari yoyote kumfika jirani, bali mafunzo yanakuja kwamba mtu kama atafungua dirisha lake la juu la gorofani litakalosababisha kuona ua wa jirani yake, ambaye jirani huyu nyumba yake ni ya chini, na pengine anahitaji mkewe kuanika nguo ndani ya ua wao ndani ya nyumba, lakini ikawa kupitia madirisha ya jirani wanafedheheka. Uislamu ukakataza jambo hilo, wakasema hata kuinyanyua nyumba katika sehemu ambazo wanaishi watu wa nyumba za chini, jambo ambalo litapelekea kudhuru kupata hewa wale au mwangaza, pia jambo hilo limekatazwa katika Uislamu. Yote hayo ni kwa sababu ya kuzingatia la darara wala dirar. Hali kadhalika kuna almubah almushtarak, mambo ambayo yamehalalishwa kisheria na yanatakiwa watu washirikiane ndani yake. Kuyahudhi mmoja pasi na wengine ni makosa. Mto unapita katika shamba la fulani na uko karibu na shamba lake, kumzuilia mwenye shamba mwenziwe jirani yake maji ya mto ule, basi ni makosa, kwa sababu haya ni mambo ya maslahi ya kiujumla. Hali kadhalika kuchukua kuni au nyasi katika ardhul mawat, ardhi iliyokufa isiyo na mwenyewe. Labda akatokea mtu pale akafika mwanzo akajenga kibanda chake, alafu akasema hapa ni mie tu nitakayekata kuni, hana mwingine na nafasi hii, ni mie tu nitakayelisha wanyama wangu majani haya, hana mwingine wa kupata nafasi, hakuna mwingine wa kupata nafasi hii. Mambo hayo Uislamu umekataza. Katika as-sahihaini hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tamna'u fadla al-ma litamna'u bihi al-kala, msizuie ziada ya maji. Baada ya kuchukua we haja yako, usimzuilie mwenzio kupata maji, ukawa umemzuilia kupata nyasi ambazo anaweza akazihitaji kwa ajili ya wanyama wake. Na katika sunani ya Abi Daud, Mtu mmoja alimuuliza Mtume akasema, ya Nabii Allah, ma shay'u alladhi la yahillu man'uhu? Ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho si halali kukizuia kumpatia aliyekitaka? Akasema alma, maji. Akasema ewe Nabii wa Allah, ni kitu gani chengine si halali kukizuia? Akasema almilh, chumvi. Akasema ya Nabii Allah, ma shay'u alladhi la yahillu man'uhu, ni kitu gani chengine si halali kukizuia? Mtume akasema antafa'ala alkhaira khairun lak, wewe kufanya khairi yoyote hilo ni bora kwako. Na akasema annasu shurakau fi thalath, watu ni washirika katika mali tatu, almau wannaru walkala, maji na moto na nyasi. Hayo ni manufaa ya ushirika baina ya wanajamii. Ndugu zangu Waislamu, haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafunza ili watu waishi katika upendo, wasidhuriane, na ndo akaharamisha kuweka udhia katika njia za watu, kufanya haja ndogo au kubwa, au kutema makohozi katika barabara, au kutupa ganda ambalo linaweza likamtelezesha anayepita kwa pikipiki au chochote. Ndugu zangu Waislamu, katika haya kuna uharamu na mwanadamu anaweza akaidhuru akhira yake mara moja, na ndiyo maana msingi wetu wa dini ukaja katika namna hiyo, la darara wala dirar, hakuna kudhuru, kujidhuru mtu binafsi, wala dirar, wala kuleta madhara kwa wengine. Na hiyo ni sehemu kubwa ya dini yetu. Nasallallahu azza wa jal an yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula, wa anta rabbuna wa khaliquna wa ilahuna wa la ilaha ghayruk. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardah. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim. Allahumma innana nas'aluka an tarda 'ani as-sahabati ajma'in, khususan minhum al-khulafa ar-rashidin. Allahumma innana nas'aluka ilaha al-awwalin wal-akhirin an tarda 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma ihfaz al-muslimina wahfaz damahum fi kulli makan. Allahumma ihfaz dima'a ikhwanina fi Filastin wa fi kulli makan. Allahumma innana nas'aluka ya Rabbi an tarzuqahu al-amna wal-aman. Allahumma ansurhum ala a'daihim wa zalzil al-ardha min tahti aqdami al-a'da fi kulli makan ya dhal jalali wal-ikram. Allahumma ihfaz المسلمين في كل مكان واحفظ أموالهم وأعراضهم ودماءهم. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن توفق ولاة أمور المسلمين في كل مكان لما تحبه وترضاه. اللهم إننا نسألك يا رب العالمين أن توفق الراعي والرعية لما تحبه يا رب العالمين. نسألك أن تهدي المسلمين أجمعين. اللهم وفقنا إله الأولين والآخرين لكل ما فيه الصلاح والرشد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا نسألك أن تهدينا وأن تهدي بنا وأن تجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إننا نسألك أن تقينا الأمراض والأسقام. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم احفظنا من كل مكان. اللهم قرب منا كل خير وباعد عنا كل شر يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك يا رب العالمين أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم إننا نعوذ بك من كل سوء وبلاء، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. نسألك حسن الخاتمة. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم سهل علينا كل عسير يا كريم يا منان يا أرحم الراحمين. ارزقنا التوحيد والإخلاص، ونعوذ بك من الشرك والبدع، واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. ارزقنا الخشوع في الصلاة والتخاضع يا رب العالمين. اللهم ارزقنا التخشع والتذلل يا رب العالمين، والخضوع لك كما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.